Yanga siku hizi jeuri moto baada ya kuwazidi wapinzani wao pointi za kutosha, huku wakiweza kuongoza kwa pointi 55, lakini pia mtani wao akiwa na pointi 46, huku akiwa na mechi moja mkononi. Kwa hiyo hata kama akishinda anakuwa bado anazidiwa pointi 6 za msingi, yani pia akifungwa na akitoa sare ndio inazidi kumrudisha nyuma tena, kiasi kwamba asipoangalia anaweza akachukua hata nafasi ya nne. Hii inauma sana tena kwa rais wa klabu ya Yanga, Rais Engineer Hersi anasema kwamba kwa sasa hivi yupo katika majibizano na baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga ili mradi tu wajifikirie kama kutokana na uwezekano wa GSM kuweza kuwalipia mashabiki wa klabu ya Yanga, yani waingie bure. Mambo ni moto sana, na hii ni jeuri kutoka kwenye klabu ya Yanga. Sio mara ya kwanza, tunajua kwa last time kwamba waliingia bure katika uwanja wa Mkapa, lakini pia wanajifikiria tena ili mradi tu waweze kuwakera wapinzani wao klabu ya Simba, unaweza kaita Mwaka Robo FC. E bwana, sio jina nilowapa mimi, bali pia usije ukafikia hatua ya kuweza kunitukana mimi ukaamini kwamba mimi ndo nimewapa jina la Mwaka Robo. Hapana, nafikiri unafahamu zaidi shairi kabisa kwamba alitoa jina la Mwaka Robo FC. Basi tukutane tarehe 20 ambayo ni siku muhimu sana na mtanange bora kabisa, kwamba ila anachojua kwamba klabu ya Simba na karata yangu ipo kwa wekundu wa Msimbazi, kwamba anaweza akatoboa kutokana katika hizi dabi na uzoefu wa dabi huwa hazina mwenyewe. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kaibeza klabu ya Simba, lakini kwa asilimia kubwa naipa chance klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Kisikia Simba for life, wekundu wa Msimbazi, tukutane Msimbazi, basi pia inawezekana. Dondosha komenti yako, lakini usisahau kuweza kusubscribe.